Terms zao ziwe converted to permanent and pensionable.
Na kando na hayo, bunge la kaunti ya Kisii linabuni sheria za kuweka adhabu ya utupaji taka. Aidha, sheria hiyo inalenga kutenga siku ya kitaifa kwa ajili ya wananchi kushiriki katika usafi wa mazingira na kulingana na mamlaka za serikali za kaunti na vilevile kitaifa. Akiwahutubia wakaazi wa Misesi katika zahanati ya Nyamare, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Ogembo Julius Rono alionya kwamba ama vilevile alionya kuhusu faini ya kifungo au zote mbili iwapo mtu yeyote atapatikana na hatia ya utupaji taka ovyo.
Huwa wamama sana sana ndio wanakusanya takataka hapo kwa nyumba, wanafagia nyumba, kuna mahali wanatupa, si ndio? Kama ni plastic kuna mahali wanatupa, lakini sana sana kuna hii polythene bags, kuna hiyo plastic na mengine mengi, hata ile imetumika kurap sabuni. Saa zingine tunatupa tu bure hivyo, lakini saa hii tumeambiwa kuna sheria ambayo inakuja sasa. Maafisa watatembelea nyumbani mwenu.
Hiyo sheria inasema serikali ya kaunti itakapokupata wewe kama haumanage waste vizuri, uko na fine. Kama ni wewe first offender, shilingi 5,000. Unasikia? Kama umefanya mara mbili ni 10,000. Ukifanya mara tatu ni 20,000. Na ukizidi hapo sasa watakufunga. Na sasa kwa nini naongelea juu ya hiyo? Kumekuwa na mambo ya choo. Umesikia maneno ya choo? Kwa hivyo hiyo ni waste ama sio waste? Waste. Haya.
Na kwingineko, hali ya taharuki.